Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ni Padri Florence Rutaiwa Rumbiza, mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea kwa ufupi kipindi pamoja na ujumbe wa Kwaresma ambao umetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa mwaka huu wa 2024. Ujumbe wetu wa Kwaresma una kichwa cha habari au mada isemayo, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Na hii inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 31. Ujumbe wetu wa Kwaresima kwa wale watakaobahatika kuupata na kusoma, kipengele cha kwanza ni utangulizi. Baada ya hapo inafuata sura ya kwanza, ambayo sura ya kwanza inaongelea juu ya uongofu wa towashi. Katika sehemu ya hiyo ya sura ya kwanza tutaona mahangaiko ya towashi, hitaji la kuongozwa, pamoja na ujasiri na unyenyekevu katika kuongoza na kuongozwa. Sura ya pili inaongelea juu ya umuhimu wa neno la Mungu, umuhimu wa kueleweshwa neno la Mungu, mwanajumuiya ndogo ndogo ya Kikristo na neno la Mungu, namna ya kusikiliza neno la Mungu na hitimisho. Sura ya tatu inaongelea athari za kutofahamu neno la Mungu. Kuna athari za kiimani, athari za kimaadili na ukosefu wa tunu za kiutu, athari za kiutamaduni, athari za kiuchumi, athari za kisiasa na athari za kimazingira. Na sura ya nne ambayo ni ya mwisho inatualika tuangalie nini kifanyike katika muktadha mzima wa kueleweshana. Nini kifanyike kiroho, nini kifanyike kijamii, nini kifanyike kiuchumi na kisiasa. Na mwisho kabisa ni hitimisho. Kwa upande wa utangulizi, tunasema kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaanza kipindi cha kingine cha mwaka wa kanisa katika vipindi vyenye nguvu. Basi tunaanza kipindi kingine chenye nguvu cha Kwaresma. Ni kipindi kitakatifu, ni kipindi kinachotupatia fursa ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ni kipindi cha siku 40 ambazo kwazo msingi na maana yake inapatikana katika maandiko matakatifu. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34 aya ya 28, tunaona kwamba Musa kwa siku 40 alikuwa mlimani akimsikiliza Mwenyezi Mungu. Na baada ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu na kueleweshwa, aliweza kutoka kule ameelewa ni nini anapaswa akifanye, hasa hasa kulingana na shughuli kubwa aliyokuwa nayo ya kuongoza wana wa Israeli. Vile vile katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa tutembee na Nabii Elia aliyetembea siku 40 akielekea mlima au mlima Horebu akimtafuta Mwenyezi Mungu, na baada ya siku hizo akawa amempata. Tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya 8. Mazingira magumu yaliyompelekea Nabii Elia atembee kwa siku zote hizo akimtafuta Bwana ni mazingira hayo hayo yanayotusukuma na sisi tutumie siku hizi 40 tukimtafuta Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo na mwenyewe kwa kipindi cha siku 40 alikuwa jangwani akisali, akifunga usiku na mchana, na kwa kufanya hivyo aliweza kupambana na mwovu shetani na akamshinda. Na sisi katika siku hizo 40 tunaalikwa tujinyime, tusali, tuwe watu wa kufanya matendo ya huruma na huduma, kwani yote hayo yanatupa nguvu za kumshinda mwovu shetani. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, kama tulivyosema, ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 31. Na mhusika mkuu ni towashi anayeongelewa katika ujumbe huu, ambaye alikuwa anatembea akiwa na uelewa wa kibinadamu. Aliweza kusoma maandiko lakini hakuyaelewa. Lakini alipofika Filipo, mmojawapo wa wale mashemasi 7, aliweza kumwelewesha na towashi alielewa. Na ndio maana baadaye tutasikia anasema kwamba maji ni haya, ni kitu gani kinanizuia nisibatizwe? Ndugu zangu, na sisi wakati mwingine tunatembea gizani, tunashindwa kuelewa. Basi tuwe tayari pale ambapo tunakuwa hatuna uelewa, tutoe sauti kama ya towashi: nitawezaje kuelewa mtu au asiponiongoza mtu? Wapo wengi wa kutuelewesha na tutaweza kuelewa. Sura ya kwanza kama tulivyosema ya kitabu chetu au ya ujumbe wetu wa Kwaresma inaongelea juu ya uongofu wa towashi. Towashi ambaye alikuwa ni mtumishi wa malkia wa Kushi kule nchini Ethiopia. Yule malkia alikuwa anaitwa Kandake. Alikuwa akitoka hija Yerusalemu. Akiwa katika gari lake alikuwa anasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Isaya, akiwa na nia ya kuelewa na kupata wokovu. Katika jitihada zake binafsi alishindwa kuelewa, kwa sababu kama tulivyosema alitumia uelewa wa kibinadamu, akawa anasoma aelewi. Ndipo Filipo alipomkaribia akamuuliza, unaelewa hayo unayoyasoma? Basi na towashi akamwambia, nitawezaje kuelewa asiponiongoza au mtu asiponiongoza? Kumbe katika sehemu ya kwanza, ndugu zangu wapendwa, tunaona mahangaiko ya towashi. Towashi anahangaishwa na kule kukosa uelewa. Anasoma, anarudia kusoma, lakini haelewi. Kumbe Filipo ambaye alikuwa ni mmoja wa wale mashemasi 7 anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi ya kumwelewesha towashi, na towashi mwenyewe anaelewa. Tuelewe kwamba Mungu mwenyewe, ndugu zangu wapendwa, ndiye anayetupatia wokovu. Ndiye yeye anayechagua wakati wa kufaa kwa kila mmoja wetu. Towashi hakujua kama atakutana na Filipo. Vile vile na Filipo hakujua kama atakutana na towashi. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alishaona kwamba ni vizuri huyo towashi apate wokovu, akamletea Filipo. Ndani ya mahangaiko yake towashi anapata kuelewa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa ndani ya mahangaiko tuwe tayari kutafuta njia mbadala, kutafuta njia sahihi itakayotuwezesha kuondokana na mahangaiko. Kipindi cha Kwaresma kama tunavyojua ni kipindi cha sala, kipindi cha kufunga na kipindi cha matendo ya huruma na huduma. Kwaresma kwa kawaida, ndugu zangu wapendwa, inajengwa katika nguzo hizo tatu. Matendo hayo na tafakari zingine ziweze kugusa au ziweze kutugusa Kama towashi alivyoguswa, wewe na mimi tujiulize, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Na vile vile tuseme ni kitu gani kinanizuia nisibatizwe? Maji yako hapa. Vile vile katika sura hii ya kwanza tunaona hitaji la kuongozwa. Watu wengine wanajiona kwamba wanafahamu kila kitu, na wanapojiona kwamba wanafahamu kila kitu, mtu anaona kwamba hana haja ya kuongozwa. Lakini unajikuta kwamba mtu huyu anayeona kwamba hataki kuongozwa, matokeo yake anaanguka pasipo stahili. Sasa hivi ndugu zangu wapendwa, tuna tatizo la malezi ndani ya familia. Familia nyingi zimepoteza mwelekeo. Unakuta watoto wanajiongoza. Wazazi wakati mwingine tunakosa muda wa kukaa na watoto kwa sababu ya makandokando mbalimbali. Lakini tujue ndugu zangu wapendwa, na hasa wazazi, kwamba hitaji la kuongoza lipo. Na kwa upande wa watoto wajue kwamba hitaji la kuongozwa lipo. La sivyo tutajikuta kwamba tunajenga jamii ambayo kila mtu anaenda kivyake. Hata sisi wakati mwingine kama wanakanisa tunajikuta kwamba tunawasahau wale tuliokabidhiwa. Ndani ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo wapo watu wengine ambao wanaingia mle lakini hawajui ni kitu gani wakifanye. Kumbe tunahitaji sisi kama wachungaji, sisi kama makasisi, sisi kama makatekista kuwaongoza waamini tuliokabidhiwa tangia ngazi ya jumuiya, ngazi za familia, ngazi za parokia, ngazi za vigango na kadhalika. Kumbe Kwaresima hii ndugu zangu wapendwa, itukumbushe nini tufanye kama kanisa katika malezi ya vijana na watoto pamoja na wazazi. Ni mwaliko kwa mapadre na watawa kuweza kutimiza wajibu wao wa kuwaongoza watu na hasa wale ambao wanakosa mwelekeo. Tujue kwamba tumebatizwa na tunatumwa ili kutangaza neno la Mungu. Huku ndiko kutoka katika maisha ya dhambi na kuelekea katika maisha ya uongofu na maisha ya wokovu. Kila mmoja wetu anuie kutekeleza wajibu huo ambao ni muhimu katika maisha ya kiroho. Vile vile katika hii sura ya kwanza tunaona ujasiri na unyenyekevu. Ujasiri wa kwanza ni ule wa Filipo, kuweza kumwendea yule mtu ambaye alikuwa hamjui. Angeweza kuogopa kwamba huyu mtu labda atanidhuru, lakini Filipo hakuogopa, akawa na ujasiri, akamwendea. Je, unaelewa hayo unayoyasoma? Huo ni ujasiri mkubwa. Lakini kwa upande mwingine vile vile kuna unyenyekevu. Towashi anaonyesha unyenyekevu wake. Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kumbe katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa na sisi kuwa na ujasiri kuwaendea wale ambao tunaona kwamba hata kama hatuwajui, hata kama tunaona kwamba labda wanaweza wakatudhuru kwa namna moja au nyingine, au wakatujibu vibaya, lakini tuwe tayari kuwaendea kwa ujasiri. Lakini vile vile na sisi tukimpata mtu anayetujia tuwe tayari kumpokea. Tujue kwamba Kwaresma ni kipindi cha neema, ni kipindi ambacho kinatualika tuwe na ujasiri, tuwe na unyenyekevu, tuweze kuchota neema hizo. Tumesema kwamba sura ya pili inaongelea juu ya umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Towashi anatufundisha kupenda kusoma neno la Mungu. Aliposhindwa kulielewa, aliomba msaada. Nisawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Ndugu zangu wapendwa, Mfalme Daudi alieleza kuwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu ambalo linatuongoza kutupeleka kwa Mungu. Zaburi ya 119 aya ya 105.
Vile vile tunasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 6 aya 23. Kumbe neno la Mungu, ndugu zangu wapendwa, linatuwezesha kujua sheria ya Mungu na kuzishika amri zake. Katika sura hii tunaona umuhimu wa kueleweshwa neno la Mungu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Shemasi anaongozwa na kumkaribia na kumsaidia towashi kulielewa neno la Mungu. Shemasi Filipo anawakilisha kanisa ambalo lina wajibu wa kuwaelewesha watu neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristu tangu mwanzo aliona kwamba neno la Mungu ni muhimu sana. Kwa hiyo hata mitume wake kila mara aliwaambia waende wakafundishe, waende wakabatize. Kwa kuwatuma wafuasi wake waende duniani kote, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 16 hadi 20, na kuwapelekea Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristu anaonesha ni kwa namna gani neno la Mungu lina umuhimu na linapaswa kueleweshwa kwa watu wote. Vile vile katika sura ya pili hii tunaona ni kwa namna gani mwanajumuiya ndogo ndogo azingatie neno la Mungu. Mwanajumuiya wa jumuiya ndogo ndogo anashauriwa kuwa msikivu, aweze kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu liweze kuwa taa ya miguu yake. Neno la Mungu liweze kumfanya amsikie Kristu. Tunaposoma katika Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 7, sauti inasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa hiyo neno la Mungu tunapolisoma na kulitafakari linatusaidia tuweze kumsikia Kristo. Vile vile sura ya pili inaongelea juu ya namna ya kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu tulisikilize kwa makini. Tujiweke vizuri kabisa tunapokuwa tunasikiliza neno la Mungu. Tusitawanyike, tusiwe na mambo mengi ya kutufanya tusilielewe neno la Mungu. Kumbe ndugu zangu, katika hii sura ya pili tujue kwamba tunaalikwa tulisikilize neno la Mungu. Lakini katika sura ya pili vile vile hii tuwasikilize wale watu ambao ni watu ambao tunajua kwamba hawa watu wametumwa na Mungu na ni watu ambao ni wabobezi. Kwa sababu kuna watu wengine ni wapotoshaji. Unaweza ukawasikiliza, badala ya kukuongoza wakakupotosha. Badala ya kukupeleka panakofaa kama Filipo alivyompeleka towashi, wenyewe wakakupeleka kwingine. Ndiyo maana tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Tujue kwamba kuna na manabii wa uongo ambao wametokea duniani. Wengi wameangamia, wengi wamepotea kwa sababu ya kutokulifahamu neno la Mungu. Na hii sura ya tatu imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Athari ya kwanza ni athari za kiimani. Tunasema kwamba ukosefu wa ufahamu wa kina wa neno la Mungu umekuwa kisababishi kikuu cha afya mbaya kiroho na hasa kwa waamini wetu. Unakuta kwamba watu waliolegea kiimani, badala ya kutafuta huduma stahiki zinazoendana na ushauri wa neno la Mungu, wanaangukia katika mitego ya Ibilisi. Kwa mfano, pale mtu unapokuwa labda unahitaji tiba stahiki kulingana au kutokana na maradhi ulio nayo, watu wengine tunakuta kwamba wanapoteza rasilimali zao kwa waganga wa kienyeji kwa kupiga ramli na bao. Hii imepelekea wengine kudharau matakatifu. Tunakuta watu wengine wanachukua matakatifu wanayapeleka kusiko stahili. Wengine hata wanaenda kanisani, wanampatia hostia badala ya kuikomunika, anaipeleka kwa waganga wa kienyeji au kwa manabii wa uongo. Yote hayo ni madhara ya kutolifahamu neno la Mungu.
Vile vile ndugu zangu, kuna madhara ya kimaadili na ukosefu wa tunu za kiutu. Inasikitisha kuona mienendo ya maisha yetu na hatua za kuboresha maisha yetu vinaenda kinyume na taratibu za mama kanisa katika ulimwengu tunaoishi. Ndugu zangu wapendwa, mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa rika zote, lakini hasa kwa vijana, unatokana na wengi kutolijua neno la Mungu. Wengine wamejitahidi kuondoa elimu sahihi katika maandiko. Wengine unakuta kwamba wanabadili jinsia, wanaingia katika vitendo vya ushoga, ndoa za jinsia moja, ndoa za mikataba na mambo mengine kama hayo ambayo yanaendana kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, endapo mambo kama hayo yatafundishwa shuleni au vyuoni, yatasababisha wengi kupotea. Na hiyo inatokana na kutokulifahamu neno la Mungu. Zipo vile vile athari za kiutamaduni. Sisi kama Waafrika, sisi kama kanisa tuna tamaduni zetu. Lakini kwa sababu ya watu wengine kutokulifahamu neno la Mungu, unakuta kwamba wamepoteza dira, wamepoteza mwelekeo. Ndugu zangu wapendwa, tusisitize umuhimu wa kuwa katika familia. Zamani katika kila familia, kila mmoja alikuwa msimamizi wa mwingine. Lakini siku hizi kwa sababu ya utamaduni ambao nyingine ni tamaduni mbaya na tunazoziiga, unakuta kila mtu anajali mambo yake. Utamaduni wetu ulikuwa ni utamaduni wa kujaliana. Tukiweza kulielewa vizuri neno la Mungu, tutajaliana vizuri. Zipo athari za kiuchumi. Watu wengine kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza aya ya 9, anasema watu wengine hawakusikiliza dhamiri zao na hivyo wakaiharibu imani yao. Tujue kwamba ubinafsi unaojidhihirisha katika vitendo kama vile wizi, ukwepaji wa kulipa kodi halali, ulipaji wa kodi zisizo halali na kwa manufaa binafsi, rushwa, ufisadi na mambo mengine kama hayo, mengi yanatokana na watu au kutokulielewa neno la Mungu au kuliweka kando. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma lituongoze ili tuwe watu wa kiasi, haki na upendo. Bwana Yesu anatufundisha kupendana kama yeye alivyotupenda. Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34. Zipo vile vile athari za kisiasa. Kutokujua vizuri neno la Mungu kwa wakati mwingine huwapelekea watu, na hapa katika mabano labda wanasiasa, kutafuta vyeo kwa njia zisizo halali. Wengine rushwa, wengine wizi wa kura, na hata mahali pengine kutoa uhai kwa watu wengine. Hayo yote yanatokana na watu kutokulizingatia na kulijua neno la Mungu. Sababu neno la Mungu linatuambia kwamba kila mtu ameumbwa katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na kila mtu ni ndugu. Na maandiko yanatuambia kwamba pendaneni kidugu. Sasa kama watu tungekuwa tunapendana kidugu, tusingefanyiana mambo ya namna hiyo. Mipasuko ya kisiasa ndani ya jamii huweza kutokea kwa sababu ya kundi moja wakati mwingine kujiona lina umuhimu ya kundi jingine. Ndugu zangu wapendwa, tujue kwamba yote tuliyo nayo yanatoka kwa Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye anataka tuishi kihalali. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kwa upande wa athari za kisiasa, tukumbuke kuwa uongozi, madaraka au mamlaka yoyote ni dhamana kutoka kwa Mungu. Dhamana hii anapewa kiongozi kama mwakilishi wa Mungu katika Kuongoza watu wa Mungu. Daima viongozi wafahamu kuwa wamepewa dhamana na Mungu kwa ajili ya wale wanaokabidhiwa. Na hii tunasoma katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza. Kwa hiyo ndiyo maana hata Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 2 anasema sharti kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha ya utulivu na amani pamoja na uchaji wa mwenendo mwema, sharti pawepo sala na dua kwa ajili ya viongozi. Mambo mengine, athari nyingine inayoendana na kutokulijua neno la Mungu ni uharibifu wa mazingira. Tunapoongelea mazingira, ni mambo yote yanayomzunguka na yanayomzingira binadamu ambaye anaweza kuyatumia kwa faida, hata wakati mwingine kwa hasara yake, kutegemea ni kwa jinsi gani anatumia mazingira hayo. Katika nyakati zetu hizi tunashuhudia uharibifu wa mazingira. Tunaposoma katika Zaburi ya 8 aya ya 3 kuhusu ukuu wa Muumbaji, Mzaburi anamtukuza Mungu. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na vyote ulivyoviratibisha. Mzaburi anasifu jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba kila kitu. Lakini matokeo yake au kinyume chake, mwanadamu amekuja kuharibu mazingira hayo. Sasa hivi tunashuhudia vitendo vinavyopelekea kuchafua hewa kwa njia ya moshi, vinavyoongeza joto, kwa mfano milipuko ya mabomu, shughuli za viwandani, uchomaji wa mapori na miti hovyo, na matokeo yake ni maangamizi ya watu, wanyama na mimea kutokana na kupanda kwa joto na kukosa hewa safi. Vile vile tunashuhudia vitendo vinavyopelekea uchafuzi wa maji au ukaushwaji wa vyanzo vya maji. Watu wanatupa takataka hovyo, watu wanageuza mikondo ya maji inaelekea kusiko stahili, watu tunajenga hovyo. Yote hayo yanatokana na kutolielewa neno la Mungu. Vitendo vya ukataji holela wa miti, kutopumzisha ardhi, idadi kubwa mno ya mifugo kwenye eneo moja, yote hayo husababisha ardhi yetu kuharibika. Ndugu zangu wapendwa, kwa kutii neno la Mungu tu kutatuwezesha kutunza nyumba yetu ya asili ambayo ni ulimwengu alioumba Mungu au mama dunia. Yapo hata madhara mengine yanayotokana na hilo, lakini tutaje machache hayo. Sura ya 4 ambayo ni sura ya mwisho inatualika nini kifanyike. Sehemu ya kwanza inaongelea kuhusu kiroho. Katika kupambana na madhara ya sehemu ya tatu tuliyoisikia na sehemu nyingine ambazo zinatokana na kutokuelewa, kwa upande wa kiroho tunasema kwamba waamini wahimizwe na kuelekezwa na wachungaji kuyasoma maandiko matakatifu na kuyatafakari kwa faida ya roho zao wenyewe. Pale ambapo muumini hajafanikiwa kulielewa neno la Mungu na kuelewa ukweli uliomo ndani yake, ni vyema akawatafuta wataalamu wakaweza kumwelewesha. Kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba wapo hata manabii wa uongo ambao wanapotosha. Ni vizuri wachungaji wawe karibu na waamini wao, na hasa watoto, vijana, hata watu wazima na wazee waweze kuwaelewesha. Kuelewa kunahitaji kuwe na majiundo ya kiroho na mtu binafsi na ya kijumuiya. Na majiundo haya hupelekea mtu kumcha Mungu, ambako ndicho chanzo cha maarifa, kwani kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kitabu cha Mithali sura ya 1 aya ya 7. Ndugu zangu wapendwa, vile vile tunaangalia kwamba imani ikiambatana na uelewa inakuwa bora sana. Kwa hiyo tukiweza kuwasaidia watu wetu katika masuala ya kuimarika kiimani, vile vile wataimarika kiroho, na yote haya yatategemea ni kwa namna gani wanalielewa neno la Mungu. Kijamii, jamii yetu kwa nyakati zetu inajengwa na kundi kubwa lenye mchanganyiko wa watu mbalimbali. Ndani ya jamii kuna watu wanaomwamini Kristo, kuna watu wale wanaofuata mwelekeo wa upepo, bendera fuata upepo. Wapo pia wanaoishi kwa mashaka mashaka, kwa kuwa hawajaongozwa kumtambua Kristo, na wapo ambao kwa hiari yao wameamua tu kukaa kando na kujitenga na neno la Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, wote hao tumekabidhiwa, wote hao lazima tuwaendee. Wengine wanafanana kama kondoo asiye na mchungaji. Ni kazi yetu kuwaendea na kuwaelimisha, kama yule Filipo alivyokuwa tayari kuwa na ujasiri wa kuwaendea wale watu, na sisi tuwaendee. Ni kazi ya kanisa kuisaidia jamii kujua madhara hasi ya mitandao ya kijamii, kama vile Filipo alipomuongoza yule towashi kujua ukweli na kuzingatia. Ni wajibu wa kanisa kuongoza jamii kuelewa kile Kristo anachofundisha akisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Kiuchumi, tumeona yapo madhara makubwa ambayo yanatendeka kwa sababu ya watu kutokujua neno la Mungu. Sasa tunasema nini kifanyike? Kila binadamu kwa uwepo wake anayo haki na fursa ya kuelimishwa vema juu ya rasilimali yoyote iliyomo ndani ya nchi yake na namna ya kuzalisha kihalali na kuitumia kwa utaratibu ulio sahihi bila kuwepo mwanga wowote wa ubadhirifu na unyonyaji. Ujumbe wetu wa Kwaresima wa mwaka huu, ndugu zangu wapendwa, unahimiza na kualika wale wanaotumia nafasi zao, uelewa wao na mamlaka yao kujilimbikizia na kumiliki rasilimali ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya watu wote, badala ya wao wanazitumia kwa manufaa yao na familia zao, kuguswa na neno la Mungu kwamba rasilimali ambazo zipo ni kwa ajili ya wote. Tunaposoma katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31, tuangalie tajiri na Lazaro. Yule tajiri alifaidika akiwa duniani na Lazaro akahangaika, akawa ameishi maisha magumu. Lakini kinyume chake, ile siku ya mwisho Lazaro anaenda mpaka kifuani mwa Ibrahimu na yule tajiri anaelekea kwenye moto wa milele. Kwa hiyo mali tulizo nazo tuzitumie vizuri, tusije tukajikuta kwamba tunaenda kusiko stahili. Kisiasa, ndugu zangu wapendwa, siasa ni sauti ya watu kwa ajili ya watu wenyewe. Bila shaka hawawezi kuitoa sauti ambayo wao wenyewe hawana. Ikiwa siasa inafikiriwa na kuchukuliwa katika maana ya siasa ni viongozi, basi taendelea kuyashuhudia mengi yasiyo halali, yasiyo ya haki wala adilifu. Siasa ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ujumbe wetu wa Kwaresma na vile vile kanisa lina wajibu wa kuwafanya na kuwaongoza watu waweze kuelewa nini maana ya siasa, nini maana ya uongozi. Uongozi ni kudumisha na kuendeleza yaliyo mema na kuwaongoza watu waweze kwenda sehemu inayostahili na vile vile katika uzima wa milele. Swali, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kumbe hilo swali liwape viongozi wetu na hasa wa kisiasa kwamba kuna watu ambao hawaelewi. Watoe mianya ya watu kuelewa. Pale ambapo watu wanadukuduku, waeleweshwe, wasiburuzwe, waweze kuelewa. Na hiyo ndiyo furaha yao. Na nafikiri vile vile hiyo ndio inapaswa kuwa furaha ya kiongozi yeyote yule ambaye yuko tayari kuwaelewesha watu pasipo kuwaburuza. Tukikumbushwa daima kuwa cheo ni dhamana, Na Yesu katika maandiko matakatifu anasema kuwa ukitaka kuwa mkubwa unabudi kuwa mtumishi. Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 26. Fadhila ya unyenyekevu, ndugu zangu wapendwa, na hasa viongozi wetu, ni ya muhimu kwetu sisi viongozi wa kanisa pamoja na serikali. Tuwe tayari kupokea na kutenda kadiri ya maelezo ya Mungu na Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Tukiwa na fadhila ya unyenyekevu, tunaweza kuwa tayari kupokea maelekezo kutoka kwa wajumbe wa Mungu na vile vile tutaweza kuwa tayari kuwaongoza watu vyema. Hitimisho. Baada ya kusoma ujumbe wa kitabu cha Kwaresma ambacho kimeandaliwa kwa mwaka 2024, sote tumeweza kujua kwamba uongofu unawezekana. Jitihada binafsi ya towashi ya kusoma chuo cha Nabii Isaya, pamoja na kwamba alikuwa haelewi, lakini jitihada yake na unyenyekevu wake vilimsaidia kumwendea Filipo. Na kwa upande mwingine, kama tulivyosema, ujasiri wa Filipo wa kumkaribia towashi, yote yanazaa matunda. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, ndugu zangu, tunaalikwa na maandiko matakatifu kwamba kama alivyosema yule towashi, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Naye Filipo akambatiza. Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 36 hadi 38. Uongofu na ubatizo huo ulileta furaha kwa towashi. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana katika kipindi hiki cha Kwaresma yupo anayesoma ujumbe huu lakini hajabatizwa. Ni nini kinachokuzuia usibatizwe? Yupo anayesoma ujumbe huu lakini hajapata kipaimara na muda wa kupata kipaimara umefika. Ni nini kinachokuzuia usipate kipaimara? Yupo anayesoma ujumbe huu, si ajabu anaishi wanayosema siku hizi uchumba sugu, hajafunga ndoa. Ni nini kinachokuzuia usifunge ndoa? Si ajabu yupo anayesoma ujumbe huu ana makandokando fulani fulani, labda ya kimalezi, kimahusiano na mengine kama hayo. Ndugu zangu wapendwa, neema zinazotokana na kipindi cha Kwaresma tuziruhusu ziguse maisha yetu kwa namna ya pekee, yaani kurekebisha uelewa wa watu kuhusu imani, maadili yao na kuyafanya maagizo ya kuimarisha imani yetu, hususani kuhudhuria misa takatifu siku za Dominika na sikukuu zilizoamriwa, kupokea sakramenti mbalimbali na hasa ya kitubio na Ekaristi Takatifu, na kama tulivyosema, kwa wale wote ambao wana vikwazo vya hapa na pale waendelee kujiuliza, tazama maji haya, nini kinanizuia nisibatizwe? Kumbe ndugu zangu wapendwa, mababa askofu wanatualika tuiruhusu Kwaresma ya mwaka huu izae matunda ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristu, ndani ya parokia zetu na ndani ya taifa letu lote kwa ujumla. Hatimaye ndugu zangu wapendwa, tunawatakieni matunda tele ya kipindi cha Kwaresma. Myasome na kuyaelewa vyema maandiko matakatifu, kila mara yawe taa ya miguu yenu. Na mwisho mjaliwe kushiriki furaha za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Mtakatifu Paulo anavyosema kwa Wakolosai, tunamalizia kwa kusema, na amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 15. Ni sisi maaskofu wenu 2024. Tumsifu Yesu Kristo.